Hivi Mwenda yule ndo Mwenda ambaye hajalogwa. Yule Mwenda uliyemwona leo ni Mwenda ambaye hana majini.
Do kiti katoka.
Pale sasa analogwa. Dogo anakimbia dakika 90. Nitajie mchezaji Simba mwenye uwezo wa kupiga faulo kama yule, kuanzia beki hadi maforward.
Aua.
Ah, subutu. Ile faulo baba, ile faulo imepigwa mzungusho ndizi, alafu goalkeeper alikuwa so serious.
Specialist.
So ile mafaulo apiga huo goalkeeper anaitazama hiyo, yule ameifuata ikamshinda. Mzungusho ule kwacha babaki.
Rainbow.
Hatari. Kwa hiyo bana, Mwenda bila majini ni mchezaji na tutamisi sana. Na hii performance anayoendelea kuionyesha Yanga, kuna siku sio kwa watu kususia mechi.
Imekufurahisha kwanza hii performance?
Hatari. Tabora na kwanza akacheza hana on target.
Nini vimekufurahisha?
Yaani abaka kale mpira alipiga yule switch kola sio nani kakamgonga Diarra mguuni ndio kale kale. Yaani Yanga inavyocheza kwenye hii ligi watu watasusa. Sio kususa tena mechi, watasusia ligi nzima. Brother, Yanga na wachezaji ambao wanakimbia dakika 90 hawachoki. Ina maana wako strong. Hii mechi Yanga alijiandaa nje ya uwanja, inamaanisha kwenye kiwanja cha mazoezi, wakakaa chini wakamsikiliza mwalimu anataka nini. Wameingia mule mule kwenye mfumo wa mwalimu. Pasi nyingi, magoli ya kutosha, burudani kama kawaida.
Tabora alipotea wapi leo katika mchezo wa leo?
Tabora alipotezwa na msemaji. Unajua ukishagundua kwamba unaenda kupambana na mtu anayekuzidi nguvu, inabidi umuheshimu. Tabora alivyoenda kupambana, alijihisi kwamba yeye anaweza, akamsikiliza mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alisema, oh, timu tunayogopa Tabora ni Simba peke yake. Kwa akajiona kama Yanga ana mudu. Hicho ndio kilichomponza. Maneno ya mkuu wa mkoa na maneno ya msemaji wao, wakajiona tayari kumbe kale kamsemaji kanawatoa chambo. Kale kamsemaji kazi yake kajaze uwanja tu. Matokeo kenyewe hayawahusu. Umeelewa? Sasa wale target hela, yule msemaji mwenyewe alijua kwamba Yanga akiamua lake hakuna wa kumzuia.
Kwa kumbe wao target fungu.
Mkuu wa mkoa akaenda kuwakasirisha wananchi, akamwambia tutakuonyesha. Brother, mimi leo nimeshuhudia chuma tano. Leo mimi Mchome nimeshuhudia chuma tano, mawili amekataa mwamuzi. Angalia Yanga ilivyo strong, alafu Tabora hana on target. We hatari hiyo Yanga.
Vipi kwa upande wa waamuzi? Maanake mechi nyingine ambazo wanakuwa wanacheza watu wanalaumu waamuzi kwa dakika 90 zote katika mchezo wa leo. Kwanza kwa upande tu wa waamuzi.
Yaani kwanza refa kajitahidi, yani miongoni mwa marefa ambao wamejitahidi. Mimi refa amechezesha mechi ya leo nampongeza sana. Makosa mengine ni ya kibendera mahaba yake, aliona labda huenda timu ya Tabora itaadhibiwa zaidi, akaona apunguze wingi wa magoli. Lakini kama na kibendera angekuwa kama refa, wallahi leo tungeshuhudia mvua za kutosha. Zilikuwa chuma tano. Lile goli la Mzize, kama kamati ya masaa 72 inaamua, waamue awe goli au top scorer. Bwana mdogo anajituma jamani, anakimbia dakika 90.
Wote wawili wamefunga, Mzize na Dube.
Mino la Dube sokee, liwe goli lisiwe goli sokee, lakini la Mzize limeniuma. Bonge la goli. Mwangalie dogo anapigwa kiatu, anainuka anaenda kufunga, alafu kibendera unainua offside. Nimeumia sana. Yaani goli la Mzize limeniuma, apewe goli lake. Yule ana deserve kuwa top scorer. Goli 11 na ilikuwa la 12, hana penalty. I deserve kuwa top scorer. Vibendera waache bifu. Mbona Jean Charles wao anafunga funga na anapewa, Ateba anafunga funga magoli offside anapewa. Mzize yuko on target ananyimwa goli lake halali.
Ushauri wako sasa kwa ndugu zako Simba Sports Club kwa namna ambavyo umetazama hii performance, kama mtapangiwa tarehe ya kucheza.
Yaani mimi nachowashauri, hamna kitu kibaya kwamba unakimbia alafu unarudi geto mtu anakukanda. Tuendelee hivi hivi na kanuni, kwa sababu hii Yanga inavyocheza tushikilie kanuni.
Mshikilie kanuni.
Hii performance walioonyesha leo Yanga, ile ya 17 si bara 40 ile tuendelee hadi msimu mwishe.
Kanuni itaokoa.
Hii Yanga inavyoperform kuna siku tutazalilika. Yaani nimeangalia toka dakika ya kwanza hadi dakika ya 90, iko vizuri kujilinda, viungo wamesimama na pale Alidi Aucho hayupo, unajua.
Hapakuwa na pengo lolote kwa sababu umeona Aucho, Azizi leo.
Nisikilize, wale ile timu inafanya mazoezi kwa pamoja. Ina maana ukikaa karibu ya Uwaridi na wewe unanukia. Mwangalie Duke Abuya amezima namba 6 fresh, no problem. Sawa. Aucho akiwepo ni bora zaidi kwa sababu ile natural namba 6, lakini Akikosekana kuna watu wanacheza vizuri namba yake. No problem, amezima vizuri, matokeo bora, amecheza na amefunga goli likakataliwa. Na yeye leo Duke alikuwa amefunga. Unaona kiasi gani vibendera, upala ule chogo alivyokuwa na chuki binafsi. Chuki zile. Mimi nimekasirika. Mtu anayedeserve, ndio maana mimi napiga kelele watu wanaelewi. Anayestahili kufunga acha ashinde. Kama ni goli 5, kama ni goli 7, mwacheni afunge. Kwa sababu gani? Amejituma.
Yanga leo amelipa kisasi, unaweza kusema kwenye mchezo wa kwanza alifungwa 3-1.
Yaani ile ni overall wamewazidi Tabora kwenye kila kitu. Ile Yanga ukimsikiliza baadhi ya mashabiki wanasema ile Yanga ilikuwa imetoka kitambaa cheupe. Ile Yanga iliyofungwa na Tabora awamu ya kwanza. Ukimsikiliza yule Msukuma alisema oh, nimewalipia sijui pombe za 800,000 na nini na nini. It's okay, wamekubali, wamekaa chini, wamejiuliza. Unajua Yanga amepigwa game mbili mfululizo. Kapigwa na Azam, kapigwa na Tabora. Watu wamekaa chini, wamejiuliza tunakwama wapi? Leo hii anaongoza ligi. Tena sio kuongoza ligi kwa alama 4 kama watu wanavyodhani. Yanga anaongoza ligi kwa alama 7. Bado 3 za kasi.
Una maana gani?
Kuna 3 za kasi. 7.
Kwa kasi wakiamua
7. Na hata kama kasi wakikataa, sisi hatuna uwezo wa kumfunga. Hakuna Simba hii yenye uwezo wa kupambana na Yanga.
uoni
Sioni. Max Nzengeli kamzuia nani Makambo asifunge. Mwangalie ni winga.
kuna kibisawala pale Mpanzu, uone
Mkibisawala mwanangu, mbio mbio nyingi. Yaani Mkibisawala mimi nachukuaga mfano na chizi, umbali mrefu anarudi na makopo.
do
Hamna kitu. Yaani Mkibisawala si saa moja sio mbali kaka. Tuendelee kuvumilia, utamkataa.
saa moja sio mbali. Alafu hapo hapo bwana, wewe ndio mshabiki pekee ambaye upo hapa Tanzania, wenzako wakina Mzalamo, wakina Simba Ulaya, wamekula mwewe ule Egyptian Airline
Niliwasemea. Bila mimi kuwasemea wasingeenda. Kaka mimi ndo mtetezi wao. Niliwasemea mashabiki wa Simba, mko wapi? Mnatia aibu, watu wamechanga. Tena kwa kilo za Mzaramo yule atakuwa amekaa siti ya mizigo kule.
do
Hamna sehemu ya kukaa. Uzito umezidi.
business class ya Mzalamo hatoshi.
Ah, wewe yule anaza hamna. Kwa sababu wale pale watu waga uzito kilo 23. Sasa ukigawa kilo za Mzaramo 150 zile. Kunawezekana ameenda vipatipati. Yule sikiliza, kama hajakatiwa siti ya mizigo apost, afu ache kujilinganisha na mimi. Mimi nimeenda Mwanza na business class, afu sijachangiwa. Mimi sio mchango. Mimi sina wadau.
Mwenye mfukoni umenyonya pap.
Baridi kwa sababu gani? Sikiliza, mimi sipewi tiketi, mimi naambiwa mchome. Vipi? Shwari, shwari. Imeisha hiyo. Kama una D mbili huwezi kunielewa.
Na ukirudi unafungu.
Kaka, yani mimi nikitoka, ukiona mimi nimesafiri, ujue kwanza na balance ya familia. 500,000 naacha nyumbani ya kula mke wangu. Naenda kule na balance ya milioni.
Maana unasafirigi mechi za Yanga, nani anakupa?
Sasa mimi sinafanya kazi
Yani akuacha mimi sizungumzie za balance, umesema unapewa za familia.
Isadede nisikilize, mimi sipewi, naacha, nimesema naacha.
Unaacha.
Kaka, turudi kwenye mechi. Umeona Yanga, umefurahi?
Mimi nimefurahi, football ilikuwa, mpira ulikuwa mzuri.
Oya, hatari hii Yanga jamani. Niwaambie tu kitu kimoja.
Nani man of the match?
Man of the match leo warushe tu karatasi juu. Wamchukue Pacome, ila Pacome. Pacome Zouzoua man of the match kaka.
Mzize
Ah bana, Mzize tena man of the match, Dube, Duke, Izra.
Isra.
Yaani Yanga wanatafutaga man of the match, wanaandikaga majina matano, wanarusha juu kama wanavyochezesha draw, alafu mtu anaokota moja ndo wanamtangaza. Wewe ukimwambia umtangaze, unamtangaza nani? Pale hamna MVP wa vichaa pale. Hamna MVP wa vichaa.
Mchome kwa Mwenda hujazungumzia kabisa.
Baba, lile goli la Mwenda, baba na raha. Lile goli la Israel Mwenda, mara ya mwisho nilimwona na alipiga Messi kwenye mechi ya Real Madrid na Barcelona.
El Clasico hiyo.
El Clasico alipiga foul kama ile.
Kwa bao la Mwenda lile unaliita ni El Clasico.
El Clasico, afu Messi akageuka akawavulia shati namna hii, akawatunia. Ai, hatari!